Tutazame mazingira kwenye ground za Young Africans, za Simba mpaka adhabu inatoka kuelekea katika mchezo wao. Pia tukiangalia awali Simba walisema hawajafanya vurugu, lakini tunaona taarifa kutoka kwa upande wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao ni wamiliki wa uwanja wao, pia waliclaim kuweza kuhakikisha Simba wana cover hasara ile ambayo imetokea, lakini hatimaye CAF na wao wamekuja na taarifa yao.
Yeah, nakumbuka baada ya ile issue kutoka nilisema hapa kwamba ile taarifa ya Simba wao walikuwa wanaisafisha taasisi yao, which kwa upande wao walikuwa ni sahihi kabisa. Likitokea tatizo jiweke kwenye situation ambayo uta clear jina lako kwanza, alafu baadaye ndio utakuja anze kujitetea kwa masuala mengine. Kwa hiyo kosa lilifanyika. Simba walireact baada ya mashabiki wa Sfaxien kuanzisha zile vurugu. Mashabiki wa Simba walireact. Ile reaction ya mashabiki wa Simba ndio iliyopelekea uharibifu wa miundombinu uwanjani. Viti vikavunjwa, hali ya usalama ikawa kwenye tatizo, kuna baadhi ya mashabiki waliumia pale. Kwa hiyo tayari ukishatengeneza mazingira ya aina hiyo kwamba mashabiki wameumia, haijalishi ni mashabiki wa timu gani. Kwa sababu hapa ule mchezo ulifanyika, title ilikuwa Simba yuko nyumbani. Vurugu zimefanyika kwenye muda ambao Simba anahodhi ule mchezo kwamba yeye ndo mtu aliye nyumbani.
Uwanja.
Swala la usalama liko juu yake. Swala la sijui la vurugu zikifanyika, nani anatakiwa kuwa wa kwanza accountable? Atatakiwa kuwa Simba. Huwezi kwenda kuwafungia Sfaxien wakati mechi ilikuwa ni iko chini ya Simba Sports Club. Kwa hiyo haijalishi nani aliyoanzisha zile vurugu, adhabu ni lazima ingewadondokea Simba Sports Club. Miundombinu imevunjwa, kuna baadhi ya watu wameumia. Kwangu hii naitem kama sehemu mojawapo ya ukuaji. Unajua kuna muda unatakiwa ufanye kosa ili ujue madhira ya ile kosa ambalo umelifanya. Hicho alichokifanya Simba sasa hivi, inawezekana kwenye taifa letu hatujawahi kukiexperience. Twende uwanjani kwenye mashindano ya kimataifa, watu wafanye uharibifu wa aina hii, alafu ije adhabu kubwa namna hii. Kwa hiyo hicho alichokifanya Simba wao kwenye hizo hatua zao za kukua, kuutafuta ule ukubwa, huku ndiko sasa ambako tunaanza kusema kwamba wana experience yale mambo yote ambayo yanalihusisha soka la bara la Afrika. Soka la Afrika lipo kwenye muundo huu. Vurugu moja unafungiwa, vurugu moja unapigwa fine. Kwa hiyo hicho alichokipata sasa hivi yawezekana kwa kupitia hii situation wanauendea mchezo mgumu versus Constantine, mchezo ambao umebeba hatima yao ya kuongoza kundi ili at least kujitengenezea mazingira mazuri ya kwenda nusu. Simba akishika nafasi ya pili, wapinzani wanaokuja kucheza nao nusu finali, robo finali si wadogo. Kuna Zamalek humo, kuna Berkane humo, kuna USM Alger humo.
Kuna Berkane. USM Alger.
Kwa hiyo unaona kabisa angeweza kuongoza kundi, labda angekutana na wapinzani ambao wana afadhali. Kuna Stellenbosch, yes, wa kuanzia ugenini, yeah.
Advantage pia ya kuanzia ugenini kuja kumaliza nyumbani.
Kina Stellenbosch wale, kuna ASEC Mimosas huku, na mpinzani mwingine ambaye unaona kabisa Simba anaweza kuamudu. Sasa unakuja kucheza versus Constantine kwenye muda ambao unahitaji lile tagi la mashabiki wako. Tukupa mfano mmoja hapa, game ya Simba versus Sfaxien ile iliyopigwa Benjamin. Yale matokeo, Kibu alifunga goli kweli kweli. Hatukatai, lakini goli lilifungwa na wana Simba. Hicho ndio kitu ninachoamini mimi.
Ile pushing ile kile.
Kuna muda ilikuwa inapigwa back pass, jukwaa zima linaitika. Unapigaje back pass? Tu nataka goli.
Twende mbele.
Kuna muda mnapiga pasi mbili tatu, ukisikia ile jukwaa linavyofokea huko juu, yani unaona kabisa mchezaji anatakiwa kupiga mpira uende mbele.
Waende mbele.
Kwa hiyo sasa unaenda kucheza mchezo wa aina hii versus Constantine kwenye mazingira yale yale kama Sfaxien. Constantine anatafuta sare, atakuja atapaki basi. Wewe ukiamua kupiga pasi huku nyuma, jukwaa likusumbui. Hautapata ile pressure ya mashabiki, hautapata ile factor nyingine ya kukupush uweze kupiga ile pasi iende mbele. Ina maana tayari unajiwekea kwenye mazingira kwamba okay, utaenda mchezaji atakuwa comfortable uwanjani, ata relax, inawezekana makosa yakaongezeka kwa sababu tu ile advantage ambayo wanaipata ya kulazimishwa kufanya jambo na mashabiki wao haipo. Kwa hiyo hizi sasa ndio nasema kwenye ile hatua ya ukuaji kwamba unafanya kosa, unaadhibiwa ili next time ujue kabisa aha, kumbe michezo ya CAF yote ni muhimu.
Kwaje?
Mashabiki zangu natakiwa ni wa control. Hichi kilichotokea mimi blame siipeleki kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba wao wamereact, wamelazimishwa kufanya kile walichokifanya. Na mlaumu nani? Mimi nalaumu viongozi wa Simba kwa sababu kwenye mazingira yoyote yale ya mchezo kuna watu wanaitwa stewards. Stewards wale ni watu muhimu sana wa kuwaweka jukwani.
Stewards, yes.
Mechi ina tension aina ile. Mfano mzuri ukienda kwa mfano zile game za Uarabuni, kuna dakika zikishafika unaona hali, yes, stewards wanaongezeka uwanjani, wanajaa, wengine wanapanda majukwani sababu wanajua muda wowote kinanuka hapa.
Stewards wanaongezeka.
Kwa hiyo sasa ukishaweka stewards kule jukwani, at least mashabiki nao wanajua namna ya kujicontrol. Kwa hiyo viongozi wa Simba baada ya hichi kutokea wanatakiwa kujua sasa kuna baadhi ya games zina tension, mechi inaenda dakika fulani, alomwaga stewards wa kutosha uwanjani, wamwage mule jukwani kwa sababu kinaweza kikatokea chochote kitu.
Wa kutosha.
Leo wamefungiwa mchezo mmoja, fine euro elfu, dola elfu arobaini, tunazungumza milioni 100 na kitu huko.
Dola 40,000.
Ukijumlisha na ile 30 ngapi sio iliyopigwa na serikali, Simba na almost milioni 130 aliyopigwa fine kutokana na kosa hili limoja tu. Sasa.
Next match hiyo milioni 180 ungeweza kuwatumia kwenye stewards, labda ungetumia asilimia 20 tu ya hii pesa kumwaga tu stewards uwanjani kwa ajili ya kulinda hali ya usalama.
Kutenga eneo la mashabiki wageni na wenyeji.
Wageni na Katikati mumwaga stewards, watu walinde usalama. Mwisho wa siku anayetoka uwanjani awe amepigwa, awe sijui ni mpinzani, awe sijui ni shabiki wako nyumbani, kila mtu anatoka kama alivyokuja uwanjani. So ni somo ambalo soka la Tanzania kiujumla tumelipata.
Umegusa kwenye eneo la ukaaji. Utaratibu wetu wa kuuza ticket nafikiri kuna engo pia unatakiwa uangaliwe. Kwa sababu kuna mashabiki, mfano kama hii mechi ya Sfaxien, ndio? Kuna baadhi ya mashabiki wa ugenini walikuwa wamekaa kule nyuma ya goli. Kuna wengine walikuwa wamekaa VIP.
Yeah.
Hata wa Mazembe na wenyewe walikuwa kwenye makundi hivyo hivyo. Unajua kwa sababu watu wanaweza wakaja wakanunua tiketi za VIP B.
Yeah. B.
Si ndio? Au wengine wakanunua tiketi za upande fulani. Kama kwenye kulistaarabisha hili jambo na utaratibu ukatengenezwa, ni bora mashabiki wa timu pinzani wanaokuja, kama sio wale wa VIP, wale wageni wakubwa ambao kaa VIP, au wengine ni bora wakawekwa eneo lao moja likalindwa, stewards wakatenganisha kabisa.
Moja tu.
Lakini hii unaona kuna hao wengine wapo VIP B,
Yeah.
Wengine hapo.
wengine wamekaa hapa makundi hata wa Mazembe tuliona juzi wamechanganyika humo humo na Wayanga wa nani.
Huu utaratibu huwa sisi wenyewe tuna uneglect, lakini tunao. Zinauzwaga ticket hapa za Simba na Yanga. Mbona watu wa Yanga wakae jukwaa la Simba?
Ile simisi Yanga anajua anaenda upande wangu fulani.
Yeah. Yes, no. Anajua anatakiwa upande wangu ni fulani. Kwa hiyo tayari ukishatengeneza
Lazima tuandae utaratibu.
Kuna mechi moja waliwini, mechi ya Raja.
huo utamaduni.
Mechi ya Raja walitenga kabisa.
Walitenga na eneo lingine la viti wakaliacha wazi kwa ajili ya wao katikati tu pale.
Wakae eneo fulani.
Mmoja akakaa kule, mmoja akakaa kwa tano, kwa tano, kwa tano. Imeleta vizuri.
Yaani ni bora iwe hivyo.
Yani vitu kama hivi vinawezekana kabisa, lakini sisi wenyewe ndio waga tuna neglect.
Sababu hata pale VIP B pale kuna muda tunamwagianaga maji pale.
Yeah.
Huyu wa timu pinzani hasa hizi za kimataifa hizi mnaweza mkapishana tu pwa pwa zikapigwa pigwa.
Yeah.
Sasa kuna wageni wale kimwaga maji wanakasirika. Kwa wale waliozoea wanawaambia mbona kawaida tu.
Kuna siku itakuja kuwaka. Kwa nafikiri utaratibu wa kuwatenga kuwa eneo moja na stewards wakalizunguka lile eneo pia inaweza ikapunguza, kwa sababu unajua tukikaa hapa na hapa kurushiana maneno kama hivyo, kimrushwa kiti na mimi nika react na
Yeah.
Kwa siku ile ilikuwa lazima iwe vile.
inakuwa rahisi.
Kwa siku ile.
Na bahati nzuri waga hatunaga mashabiki wa away wanaokujaga kwa wingi.
Kwa kundi.
Ukikuta wengi sana unaweza kukuta mashabiki 200, 300 ambao unaweza ukawalimit kwa eneo kao, ukawaweka walinzi wakawalinda.
Ngapi?
Chochote kitakachotokea kinaonekana kabisa kundi fulani ndio limefanya kosa.
Chochote kitokee.
Huku ile kundi lingine wao walikuwa at least wanajaribu kuondoka.
Unajua namna ya kujuli nao. Mchungaji, moja kati ya sifa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ya kwanza huwa inakuwa ni mashabiki.
Mashabiki.
Wewe kama shabiki wa Simba mlisema mtashinda michezo yote ya nyumbani na mmeshashinda miwili. Factor namba moja huwa mnasema uwepo wenu uwanjani. Unaona mtaenda kuathirika nyie mashabiki kutokuwepo uwanjani, game hii ishaanza kuwa ngumu kwenu?
Mtu asikudanganye, athari ipo. Athari ipo. Ile Simba kusema kwa Mkapa atoke mtu ni pamoja na washabiki. Na kuna vitu ambavyo tumezoea kwamba ilikuwa ni wiki ya hamasa, tunahamasishana, tunaenda uwanjani, vile vitu havipo. Kwa hiyo yani kama mechi fulani imepoa vile. Kwa hiyo kutokuwepo kwa washabiki ni athari kubwa sana. Kama alivyosema wa meneja wangu hapa, ni kwamba ile mechi iliyopita, ile mechi
Yeah.
Kumbe mna kazi zenu.
Mtu na meneja yake.
iliyopita ilifikia hatua watu wanagonga viti. Toa pasi, toa pasi. Hata ile pasi aliyotoa Kagoma, sio kwa kupenda ile. Watu walilazimisha toa pasi, toa pasi, toa pasi. Basi ndo akapiga refu, ikamkuta Kibu kwa goli. Kwa hiyo washabiki wana nafasi kubwa sana kwenye mechi zetu. Kwa hiyo ni athari hiyo. Hii itatuathiri, mtu asikudanganye. Haikwambia mtu haituathiri, huyo mtu anajipamba tu, lakini mechi ambayo ilistahili tuwe na washabiki.
Umeanza kupata hofu kwamba nafasi ya kuongoza kundi inaweza ikawa ngumu?
Hofu ipo. Kwa sababu gani? Wachezaji wetu saa nyingine wanahitaji kuwapush. Umeona? Kuwapush, kuwapush, kuwapush. Na ukiangalia mechi tunazocheza Benjamin Mkapa zinakuwa ngumu sana kuliko tukicheza away. Sana wewe fikiria, fuatilia hiyo kitu. Pamoja tuko na washabiki, kuna saa sisi tunasimama kama ile mechi na wale mabwana, ile goli ilifikia tu tulisimama, sasa tunaanza kuwaelekeza. Mpe pasi, mpe pasi, na mtu anatoa pasi kweli.
Wacheza.
Sasa kesho kutwa hatupo, hawapo washabiki. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla itatuathiri. Ni Mungu tu atusaidie, na mimi nitaendelea kuomba na kufunga, Mungu atusaidie tuendelee kushinda. Lakini ni mechi ambayo itakuwa si nyepesi. Kwa nini namalizia? Kwa nini mechi nakwambia sio nyepesi? Ni watu ambao nao wanakuja kutafuta pointi. Ni kama mechi unavyoona Yanga, ni vile vile tu.
Ni mechi ambazo hizi za mwisho zitakuwa ni ngumu sana. Hawajalishi unacheza nyumbani au wapi. Quality ndio itakayoamua mechi hiyo.
Yes, kwa itakayoamua mechi hii, lakini uwepo wao uwanjani mchungaji anasema ni kitu ambacho watakimiss. Hii ni Kipenga Extra Show ya mashabiki kijiwe ambacho tunakusanya maoni na mitazamo ya wadau wa soka na mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti. Basi tunakuwa tunakutana nao hapa leo huyu leo yule kule, tukiwa tunaendelea kuchanganya mitazamo kuhusiana na mchezo pendwa wa football, lakini pia michezo mingine nayo unapata nafasi ya kuisikia hapa. Bana, Young Africans wao walirejea jana nchini. Kikosi kilirejea na tayari kwa maandalizi kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumamosi. Tunajua mahitaji ya Young Africans ni kushinda tu mchezo wao wa siku hiyo ya Jumamosi dhidi ya MC Alger, na alikuwa ni maneno ya Ali Kamwe mara baada ya kukipokea kikosi hapo jana. Tuliona vigoma, tuliona mzuka, ikiwa ni sehemu ya hamasa na maandalizi kwenda kwenye mchezo huo. Huyu hapa Ali Kamwe kuhusiana na mipango na tambo kwenda katika mchezo huo.
Alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman, maana yake rahisi kabisa, zimetusogeza karibu kabisa na harufu ya robo fainali ya CAF Champions League. Tukipata ushindi mwingine inshallah, ambao mchezo unaofuatia ni siku ya Jumamosi, basi bila shaka yoyote tutakuwa tumeshaingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman zilikuwa ni alama ngumu, lakini tulipambana sababu tulijua tukizipata zile, basi mguu mmoja tayari tumeikaribia robo fainali ya CAF Champions League. Kubwa ni wanachama, mashabiki wa Young Africans wamekuja kuwapa ujumbe wachezaji, technical staff kwamba mliowafanya Mauritania, zile pointi tatu tumezifurahia na tumekuja kuwapokea leo kwa furaha kubwa, lakini tunawaonyesha kwamba Yanga sasa iko tayari kwenda kwenye mchezo wa mwisho. Hii mapokezi hayo uliyoona leo haya ni ujumbe tosha kwa MC Alger, ni ujumbe tosha kwa Afrika kwamba Young Africans tuko tayari sasa kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, twende robo finali. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2, mwaka huu tuna pointi 1, lakini tukapiga hesabu zetu pale, kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali. Lakini Yanga kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule, na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua. Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo. 4 juu tatu za Al Hilal 7. Tatu za Jumamosi 10. Yanga robo finali. Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu.
Yes, bwana, huyo ni Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na mipango hiyo na hesabu hizo za kalkuleta, akitoa mfano msimu uliopita na yenyewe ulianza katika mazingira hayo hayo. Lakini pia muda huu tunavyozungumza kuna taarifa pia kutoka kwa upande wa Young Africans kutokana na kile ambacho kinazungumzwa, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba nyota wa Yanga Yao Kouassi yeye bwana ataukosa mchezo huo dhidi ya MC Alger wa siku ya tarehe 18 baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Lakini pia ni taarifa kutoka, huyu ni meneja wa kikosi yes, ni taarifa kutoka kwa Ali Kamwe, ameweza kuweka wazi kwamba Yao Kouassi atakuwa nje kwa kipindi cha wiki 4, sawa bwana, mpaka wiki 6 ndani ya muda huo. Wakati huo pia Max Nzengeli amerejea mazoezini baada ya kukosekana katika michezo 6 baada ya kupata majeraha kwenye mchezo wao wa ugenini wa ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia kwa nafasi nyingine klabu ya Yanga imeweza kutoa na taarifa kuhusiana na naona kidogo mambo yameingiliana hapa kuhusiana na wapinzani wao bado hawajawasili nchini, kwa maana kwamba MC Alger wao bado hawajaweza kufika nchini. Kwa hiyo namna ambavyo mazingira yamekaa, tutaweza pia kuendelea kupeana taarifa jinsi ambavyo vitu vinakwenda. Kwa hiyo Maxi Nzengeli pamoja na Yao Kouassi au ni wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Omari Kisarazo, mazingira unayaonaje kwenda kwenye huu mchezo? Umemsikia Ali Kamwe hapo akipiga bili na bili, kavuta kalkuleta kagonga gonga, hesabu zinatokea. Mazingira yenu unayaonaje?
Mazingira ni tunatumia mathematics sasa hivi. Tumeanza na 1 tukajumlisha 3 tukapata 4. 4 tukajumlisha 3 tukapata 7, zilizobakia ni 3.
Ile nyinyi hesabu mshamaliza.
Hesabu sisi calculation ni uzuri wake sisi.
Saizi hesabu imeisha.
Physics imelala.
Saizi hitaji ni moja tu, ni kushinda.
Hitaji ni moja. Tumefanya calculation zetu.
Calculation imeisha.
Calculation imeisha, sasa kinachofuata mbele ni kwenda kushinda tu hii mechi. Na hamna option nyingine zaidi ya ushindi. Na ushindi utakuja endapo mashabiki na wanachama wa Yanga Wataenda ipasavyo kwenda kuujaza ule uwanja. Kutokana na maelekezo ya kiongozi wetu na viongozi wote wa Yanga, wametuita uwanjani tuende kuisupport timu, tuende kuipa nguvu timu ili iende kupata pointi tatu. Pointi tatu hizi ambazo zitaenda kutupeleka kwenye matarajio yetu. Matarajio ya Yanga ni kwenda robo finali mpaka kufika nusu finali na kwenda kuchukua kabisa ubingwa. Na ubingwa utachukuliwa kutokana na kuchanga karata zetu vizuri. Hivyo basi wachezaji wao kama ndo wapambanaji wetu wa timu pamoja na benchi la ufundi wanajua kitu gani ambacho kiko mbele yetu. Kitu ambacho kiko mbele yetu ni kwenda kuimaliza kabisa, kuisambaratisha MC Alger. Na mimi MC Alger naiona ipo kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu hii historia ya kumfunga Mwarabu na kumtoa kabisa katika Afrika Mashariki na Kati ni sisi Yanga ndo tunaiweza. Tunaiweza kwa sababu tulimshughulikia Club Africain, tulimuondosha. So kumbakisha afu tuanze kujisifu, tulimpiga na kumuondosha. Ikawa tena historia kwa Club Africain, akaja RS Belouizdad akapigwa chuma 4 kwa Mkapa, tukamuondosha kabisa kwenye mashindano. Tukaingia robo, tukaingia nusu na kufika finali. Tukaingia finali kabisa kwenye shirikisho. Hilo limejirudia tena kwa ndugu yetu.
Hivi Belouizdad ilikuwa makundi?
Tuna
No, Belouizdad ilikuwa Champions League.
Ilikuwa Champions League, mkaenda robo Ile kipindi kile ulicheza na kina Marumo.
Yes, Champions League tulienda robo. Kwa hiyo hii situation imejirudia tena kwa ndugu yetu MC Alger. Tunamheshimu na tunamjua mpira anajua, ila sehemu ambayo anakuja sio sehemu salama kwake yeye.
Yes, of course MC Alger anakuja yeye akiwa anatafuta matokeo ya sare.
Ya alama moja.
Tutakuja kuzungumza sana Mwarabu tayari akiwa na kitu cha kushika mkononi.
Hawezi kushika Kasuga.
Yeye cha kushika anacho tayari.
Mimi Kasuga
Yeye tayari ana alama moja ya kushika. Sababu yeye anatafuta sare.
Mimi risiti naweka kamera ile pale ya East Africa.
Mimi sijakataa kwamba mtashinda.
Hatoshika chochote kwenye hii mechi.
Ila usumbufu. Mwarabu akiwa na kitu cha kushika mkononi.
Mimi nakwambia Kasuga, najiamini na ninajua wachezaji wangu nini wanakitaka. Hatoshika chochote MC Alger.
Sio hatoshika. Cha kushika tayari yeye anacho.
Na tunaenda kumfanyia surprise ambayo ataenda kuihadisia huko anaporudi.
Unajua Mwarabu kwanza ile style ya kucheza michezo ya makundi ugenini.
Hatutomwacha salama.
Awe Al Ahly, awe Wydad. Ugenini unaweza kusema hii timu gani? Mbona timu ya kawaida?
Kasuga, Al Ahly alikuja hapa.
Chukue ubingwa huo.
Alikuja Al Ahly hapa.
Wewe si Pacome anafunga jioni Ila
Pacome Zouzoua akafanya maajabu yake. Akafanya maajabu yake, watu wakashangaa, Afrika nzima ikawa iko hoi inashangaa.
Ndo nasemaje? Ile mechi ya Al Ahly mlolala na viatu nyie.
So kulala, so kulala na viatu.
Tukiongea ukweli. Ile mechi hao walimkataa mpaka Aziz Ki. Atoke. Uongo.
Au mashabiki maandazi Kasuga, so sisi
Maandazi wakati wamelipia tiketi hapo uwanjani.
sio sisi mashabiki lialia. Mimi nakwambia kweli, mimi naweka receipt hapa.
Andazi na lialia tofauti nini?
MC Alger, MC Alger. Huyo si MC Alger.
Tunajua MC Alger uwezekano wa kufungwa upo, lakini mechi itakuwa ina usumbufu. Niamini mimi.
Sasa.